Fursa hii ya kuja kufungua mafunzo haya muhimu sana, kwa sababu ni mafunzo yanayotufanya tuende tukatekeleze kazi nyeti. Na ninasema nyeti kwa sababu bidhaa zile sisi tunazokwenda kukagua huko na kudhibiti zina athari kubwa katika maisha yetu, maisha ya binadamu, kama zitakuwa sio sahihi. Kwa hiyo tuna kazi ya ziada ya kufanya. Lakini mafunzo haya kama ambavyo mmeona yamelenga kuwaelimisha watumishi nyinyi mliopo katika mamlaka za serikali za mitaa, lakini katika ngazi ya mkoa pia, kuhusu sheria, kanuni na miongozo inayohusika na utekelezaji wa majukumu ya ushirikiano baina ya Shirika la Viwango Tanzania na sisi wa TAMISEMI, kwamba siku zote hakuna, yani wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, ni lazima viwe viwili. Kwa hiyo katika utekelezaji wa majukumu mengi tu ni lazima kuwe na mashirikiano baina ya taasisi na taasisi, ndio jambo lile liweze kukamilika kwa ukamilifu wake na liwe na tija, na ndivyo ilivyo kwa hapa. Mafunzo haya ni ya awali na watumishi waliolengwa ni maafisa kutoka katika ofisi yetu ya mkuu wa mkoa, halmashauri zetu za wilaya, miji, manispaa na majiji, lakini pia kwenye maeneo ambayo kuna maafisa afya na maafisa biashara. Ndugu zanguni, ningependa mtambue kwamba azma ya serikali ni kuhakikisha kuwa inakuwa na mtandao mkubwa unaoshughulikia shughuli za udhibiti wa ubora na usalama wa chakula na vipodozi. Kwa kulitekeleza hili, serikali imeamua kuwatumia wakaguzi walio chini ya ofisi zetu za tawala za mikoa na serikali za mitaa katika shughuli za udhibiti wa bidhaa husika ili kulinda afya za watumiaji katika maeneo yao. Kwa kufanya hivi, itasaidia kuhakikisha shughuli za udhibiti zinafanyika kwa haraka na ufanisi zaidi. Umeona nimesema ni bidhaa ambazo zinagusa sana maisha yetu, vipodozi na chakula. Watu wote wanajipodoa, si wanawake si wanaume, wote tunajipodoa, lakini wote tunakula. Sasa kumbe vyakula hivi na vitu vipodozi hivi vinapaswa viwe katika viwango stahili. Ndugu washiriki, mwisho napenda kuishukuru TBS na serikali kwa ujumla kwa maandalizi mazuri ya mafunzo haya muhimu, na ninaomba utaratibu wa kufanya mafunzo haya uwe endelevu. Unajua, kutoa mafunzo mara kwa mara inasaidia kuwapiga msasa hawa ambao ni wakaguzi. Yaani ni sawasawa na mafundisho ya dini ambayo tunapata tangu tukiwa wadogo mpaka tunakuwa watu wazima. Yaani unaacha kupata mafundisho ya kidini pale ambapo unafariki dunia. Kwa hiyo na mafunzo haya pia ni muhimu yakawa yanatolewa mara kwa mara ili kuwawezesha kwenda na wakati, kwa sababu pia kuna mabadiliko yanayotokea mara kwa mara. Basi na wenyewe wakiwa wanapata mafunzo hayo mara kwa mara itawasaidia katika kutekeleza majukumu yao kwa weledi. Kwa maneno hayo machache nitamke rasmi kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi, lakini niwakumbushe, yaani hili neno nitalirudia mara nyingi kadri nitakavyoweza, kwamba bidhaa tunayokwenda kuishughulikia, hizo bidhaa hizo ni nyeti sana kwa maisha ya wanadamu, kwa maisha yetu sisi. Kwa hiyo kwa unyeti huo huo wa bidhaa hizo, na sisi huduma zetu tuzitoe kwa unyeti huo huo, zilenge huko ili tujihakikishie usalama wa wale ambao tunawahudumia. Mkajikite sana kwenye mafunzo haya, muulize kadri itakavyowezekana, ili kila mmoja akitoka hapa awe ameshiba na aweze kwenda kutekeleza majukumu yake kwa viwango vile nilivyovisema, kwa uadilifu, uaminifu na weledi wa hali ya juu.
Rasmi, Shirika la Viwango Tanzania ni taasisi ya umma chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara iliyoundwa kwa Sheria ya Viwango sura 130, ambapo mojawapo ya majukumu yake makubwa ni kuandaa viwango vya kitaifa, yani national standards, na kusimamia utekelezaji wa viwango hivyo. Hata hivyo, Sheria ya viwango ilifanyiwa marekebisho kupitia sheria ya fedha sura namba 8 ya mwaka 2019, ambapo TBS iliongezewa majukumu ya kudhibiti usalama na ubora wa chakula na vipodozi, ambapo kimsingi hapo awali majukumu hayo yalikuwa yanasimamiwa na iliyokuwa Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA. Ndugu mgeni rasmi, ili kuimarisha mfumo wa udhibiti wa usalama wa chakula na vipodozi katika ngazi zote hapa nchini kwa lengo la kulinda afya ya jamii, mwaka jana, mwaka 2021, zilitungwa kanuni za ushirikiano katika utekelezaji wa mamlaka na majukumu baina ya TBS na TAMISEMI. Na kanuni hizi zilitungwa kwa kuzingatia mamlaka aliyopewa waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara chini ya sheria ya viwango. Mgeni rasmi, mamlaka na majukumu ya TBS yaliyoshirikishwa kwa halmashauri kwa mujibu wa kanuni ni pamoja na kupokea maombi ya usajili wa maeneo ya biashara ya chakula na vipodozi yaliyoainishwa katika kanuni za ushirikiano, kufanya ukaguzi wa maeneo hayo, kuyasajili baada ya kuthibitisha kuwa yanakidhi vigezo vinavyotakiwa, pamoja na kutoa vibali kwa huduma zinazotolewa. Na ndugu mgeni rasmi, ili kuziwezesha halmashauri kutekeleza kikamilifu kanuni za ushirikiano kati yake na TBS, basi TBS imeandaa haya mafunzo maalum kwa ajili ya maafisa afya na maafisa biashara kutoka halmashauri zote za mkoa huu wa Dar es Salaam, ambao kimsingi ndio wenye mchango mkubwa katika na utaalamu katika kusimamia shughuli za udhibiti wa ubora na usalama wa chakula na vipodozi katika mkoa wetu. Na kupitia mafunzo haya, washiriki wetu watafundishwa kuhusu sheria, watafundishwa kuhusu kanuni niliyoieleza ya ushirikishaji wa majukumu na mamlaka, wataelezwa kuhusu miongozo iliyopo katika utekelezaji wa majukumu hayo. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo kama haya yameshatolewa katika mikoa mingine yote hapa nchini, na kimsingi leo hii ndio tunahitimisha mafunzo hayo kwa nchi nzima katika huu mkoa wa Dar es Salaam, na ni matumaini yetu kuwa baada ya haya mafunzo washiriki walioko mbele yako wataweza kutekeleza kwa ufanisi majukumu yote yaliyoainishwa katika kanuni za ushirikiano baina ya TBS na halmashauri ili kuweza kukidhi malengo yanayokusudiwa.